Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa waonya kuwa vita vya Ukraine huenda vikasababisha upungufu wa chakula duniani ikiwa Urusi haitoruhusu shehena ya nafaka inayoshikilia kwenye bandari za Ukraine. Wakati huo huo, Marekani inasema itatoa dola zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya misaada ya dharura kwa mataifa 10 ya Afrika ambayo yameathirika zaidi na uhaba wa chakula. Tutasikia kinachoweza kufanyika ili kukuza miji ya wastani barani Afrika katika mkutano wa miji barani Afrika unaofanyika Kisumu.
Taka tuone vile tunaweza tukaongeza pesa zaidi mashinani ili tukuze miji hii katika counties hizi, kusiwe na msongamano mkubwa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC inayokuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa vita vya Ukraine vinaweza kusababisha mamilioni ya watu kukabiliwa na njaa na uhaba wa chakula duniani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mgogoro huu unaweza kuzifanya nchi masikini kukabiliwa na baa la njaa kwa miaka mingi ikiwa Ukraine haitaweza kusafirisha mauzo yake ya mafuta ya alizeti na ngano kama ambavyo ilikuwa ikifanya kabla ya vita. Elizabeth Kazibure ana taarifa hiyo.
Ngano ya Ukraine inasaidia kuilisha dunia, lakini nyingi ya bandari zake zikiwa bado zimefungwa, imekuwa vigumu kwa watu duniani kuipata. Zaidi ya tani 3,000 ya nafaka hii imejaa katika ghala hii ya Yuri, lakini kutokana na matatizo ya kutowezekana kuisafirisha nje ya nchi, hakuna anayetaka kununua.
Хотілося б звернутися, знаю до кого, до всіх, напевно, до всіх людей світу, знаю ще до кого.
Kuna ile hali ya kukata tamaa.
Таке питання, у нас зерна,
Nasema hivi huku machozi yakinitoka.
так як ми знаємо із засобів масової інформації, там,
Ni vigumu sana kusema.
відчуття відчаю. Наверно, знаєте, я завжди говориш і сльози на глазах.
Matatizo haya siyo ya Yuri pekee, bali ni ya wakulima kote nchini. Baadhi ya bidhaa husafirishwa kwa njia ya barabara, lakini sio kwa kiwango kile ambacho husafirishwa kwa njia ya bahari. Meli ndiyo hazisafiri kwa sababu ya sheria za kivita, na bandari pia ina mabomu ya kutegwa ambayo itachukua miezi kadhaa kuyaondoa.
Hivi sasa Ukraine tuna meli 80 ambazo zimekaa tu, mabaharia wameziacha tu.
We have about 80 ships that are basically ghost ships in Ukraine right now.
Baadhi zina watu na nyingine hazina, ziko bandarini au nje ya bandari, kusubiri mabaharia warejee, kampuni zao zipate kibali kutoka katika mashirika ya bima ambayo bila shaka hazitaruhusu jambo hili kwa sababu bahari imejaa mabomu ya kutegwa.
The crews have left them. Some of them are full, some of them are empty. They're in the ports or outside the ports. They're standing there idle. And for the crews to come back, their shipping companies have to get clearance from insurance companies.
Kuna hatari ya ukosefu wa chakula kwa mamilioni ya watu duniani, pia utapiamlo, baa la njaa ambalo linaweza kuwepo kwa miaka kadhaa.
These insurance companies are not obviously not happy to allow this to happen because the sea is full of mines.
Unafikiri itachukua muda gani bandari kufunguliwa tena?
Hatujui lini.
We have no idea when we'll be able to reopen the port.
Tunakabiliwa na tatizo ambalo litatokea katika wiki chache zinazokuja, wakati mazao ya mwaka huu yatakapokuwa tayari, alafu hata ya zamani bado hayajasafirishwa.
We are facing a disaster that could happen in the next few weeks when the new crop is here and the old crop is not exported.
Urusi na Ukraine zinatoa asilimia 30 ya ngano duniani, na Umoja wa Mataifa umeonya kwamba bila ya ngano hii dunia inakabiliwa na mgogoro wa chakula.
Kuna tishio la ukosefu wa chakula kwa mamilioni ya watu duniani, pia utapiamlo, baa la njaa ambalo linaweza kuwepo kwa miaka kadhaa.
Urusi imesema ikiwa dunia inataka kutatua jambo hili basi iangalie vikwazo ilivyowekewa, wakati nchi za magharibi zinahisi kuwa Urusi inazuia safari za baharini kwa makusudi. Ikiwa hakutakuwa na makubaliano yoyote, basi mazao ya Ukraine yataoza huku watu wengine wakiwa na njaa. Elizabeth Kazibure, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ya ngano na Ukraine unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hali kadhalika kufahamu pia kinachoendelea katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Naam, wakati huo huo, Marekani imetangaza msaada wa dharura wenye thamani ya dola milioni 215 kwa nchi 10 za Afrika, wakati bara hilo likipambana na uhaba wa chakula ambao umesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, janga la korona na vita vya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameutangaza msaada huu wakati alipokutana na mawaziri kadhaa wa nchi za nje pembezoni mwa mkutano ambao unazungumzia hali ya chakula duniani unaofanyika nchini Marekani. Tangazo hilo limetolewa wakati mashirika ya misaada yakitoa ripoti mpya inayoonya uwezekano wa mtu mmoja kufariki dunia kwa njaa kila baada ya sekunde 48 kutokana na ukame ambao umeikumba Ethiopia. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ametembelea eneo moja ambalo limeathirika sana.
Ni msimu wa nne bila mvua katika upembe wa Afrika Mashariki, na hii imeacha sehemu kubwa eneo hili kuwa kavu. Watu milioni 20 nchini Ethiopia, Kenya na Somalia wanakabiliwa na njaa, masaibu yao yakizidishwa na janga la COVID-19 na vita nchini Ukraine ambayo imesababisha bei ya chakula kupanda. Huyu ni Kelvin Ekai mwenye umri wa miaka 12 kutoka Turkana kaskazini mwa Kenya. Kama mamia watoto wengine hapa, ana utapiamlo kwa sababu ya ukame. Bila chakula anatatizika kutembea.
Tangu jana hatujala chochote, hakuna chakula. Hili limekuwa swala tangu mwanzo wa ukame.
Kaunti jirani ya Marsabit hali ni mbaya zaidi. Tadecha Charo amekuwa akijaribu kuuza ng'ombe kwa sababu ya kukosa maeneo ya kuwalisha. Amepoteza karibu ng'ombe 100 kutokana na ukame, lakini hakuna mtu yeyote aliye tayari kununua ng'ombe waliosalia. Ananieleza anaogopa kupoteza ng'ombe wake. Masoko yote ya mifugo yamefungwa, na anasema sijui ningefanya nini ikiwa ningepoteza kila kitu. Upembe wa Afrika unakabiliwa na ukame mbaya zaidi katika historia hivi punde. Nchini Ethiopia, ukame na migogoro kaskazini na kusini mwa nchi zimesababisha watu zaidi ya milioni 5 kutoroka makwao. Watoto na wanawake ndio walioathirika zaidi. Na tatizo hili lilipewa kipaumbele katika mkutano wa Umoja wa Mataifa jijini New York.
Marekani imetangaza zaidi ya dola bilioni 2.3 kama ufadhili mpya wa msaada wa dharura leo. Kwa kuzingatia athari za janga hili, tunatangaza usaidizi wa dola milioni 215 kama msaada mpya wa dharura wa chakula, na tutafanya mengi zaidi.
Vita nchini Ukraine vinapiganwa umbali wa maelfu ya maili, lakini madhara yake yanashuhudiwa duniani kote, zaidi hapa barani Afrika ambayo imekuwa ikitegemea sana uagizaji wa ngano, mchele na mafuta kutoka Urusi na Ukraine. Usaidizi wa Marekani bila shaka ni afueni kubwa kwa mamilioni wanaohitaji msaada wa dharura katika bara Afrika, lakini ni tone tu katika bahari ya wengi ambao wamo hatarini. Emmanuel Igunza, BBC, Marsabit.
Na matangazo haya unaweza kuyapata mubashara kupitia YouTube na Facebook. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Uingereza imelazimika kuchelewesha ndege yake ya kwanza iliyobeba wahamiaji kwenda Rwanda baada ya pingamizi la kisheria kuwekwa na kundi moja la wanaharakati. Kundi hilo Care4Calais limesema serikali iliwahakikishia kuwa safari hiyo isingefanyika hadi angalau Juni 6 mwaka huu. Rais wa Marekani Joe Biden ametengua kwa muda sheria inayodhibiti uzalishaji wa bidhaa ili kuongeza utengenezaji wa maziwa ya unga ya watoto nchini humo. Marekani imekumbwa na upungufu mkubwa wa bidhaa hiyo baada ya mtengenezaji wake mkubwa kuacha shughuli zake mwezi Februari kutokana na bidhaa hiyo kuingia na uchafu. Tatizo hilo limechochewa pia na upungufu uliotokana na wakati wa janga la corona. Wanawake wa vijijini nchini Bangladesh wanatumia hadi 30% ya bajeti zao za nyumbani ili kulinda familia zao kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni kwa mujibu wa utafiti mpya. Utafiti huo uliofanywa na taasisi ya kimataifa ya maendeleo na mazingira imegundua kuwa hatua zinazochukuliwa ni pamoja na kujenga kinga za nyumba, kuzuia mafuriko na hifadhi ya mifugo wao. Naam, kwa baadhi ya watu jini zao ni muhimu katika kuashiria uzito wa mwili wao. Katika hospitali moja hapa Uingereza, wagonjwa 100 ambao wanakabiliana na shida ya kuwa na unene wa kupita kiasi wanapimwa asili na saba zao, yani DNA, ili kuchunguza kama jeni zao ndio sababu ya wao kuwa na hali hiyo. Madaktari wanaangalia jeni zenye kasoro ambazo huambia ubongo kwamba mwili bado una njaa hata kama mtu hahitaji kula chakula. Peter Musembi ana taarifa hiyo.
Did you experience extreme hunger that was not easily satisfied in childhood?
Baadhi ya watu maumbile yao ni ya kuwafanya wanenepe.
Huwa na kasoro katika jeni zao ambazo huuambia ubongo wao kwamba wana njaa sana bila kujali wamekula chakula kingi vipi.
For starters, I can have a big meal, and about 5 to 10 minutes afterwards, would feel like I've had nothing to eat afterwards.
Hula mlo mkubwa sana na baada ya dakika 5 hujihisi kama vile sikula chochote. Hivyo hula kipande cha mkate, ikifika nusu saa baadaye hula bakuli la nafaka, na pengine kabla sijaenda kulala hula bakuli jingine la nafaka ili nisiamke tena usiku kutaka kula.
I feel like I've nothing to eat at all. So I'd have to have a sandwich, and then half an hour afterwards, bowl of cereal, and then maybe before bed again, a bowl of cereal, just so I don't get up during the night and have something to eat.
Na ndio maana Kevin anafanyiwa vipimo vyake vya DNA. Yeye ni mmoja wa wagonjwa 100 wanaofanyiwa vipimo katika hospitali hii ya Luton kuangaliwa kama jeni zao zina kasoro.
Well, we hope to find out how many of the obese people coming to us have genetic obesity and how many of it is just due to the environment.
Tunatarajia kuchunguza ni watu wangapi wenye unene wa kupita kiasi wanaokuja hapa ambao wana jeni za unene wa kupindukia, na ni kiwango gani baadhi yao ni kutokana na hali ya mazingira tu.
It would give a lot of validation to the patient to understand that, okay, look, this is not my fault. It is an actual hormonal problem.
Itawathibitishia wagonjwa na kufahamu kuwa sio kosa lao, bali ni tatizo hasa ni homoni zao, na kutokuwa na usawa katika homoni kunasababisha maradhi mengine.
And as hormone disbalance causes other diseases, it causes actually hunger as a disease. And it's so severe that they're not able to control.
Maabara hii ya chuo kikuu cha Cambridge inaongoza duniani katika utafiti wa jeni za unene wa kupita kiasi. Wanachunguza sampuli za DNA kutoka mamia ya nchi. Katika kipindi cha miaka 25 iliyopita, wanasayansi wamegundua jeni 40 tofauti zinazohusishwa na unene wa kupita kiasi, na hali yote hii mara nyingi inatokana na juu ya jinsi vile ubongo wako unavyoamua kama una njaa au hapana.
Baadhi ya watu huwa na hamu kubwa ya chakula na watu wengine hata wale vipi kamwe hawaongezeki uzito wa mwili.
Some people have a big appetite, other people can eat what they like and they never gain weight. And those differences between us are down to our genes.
Na tofauti hizo baina yetu hutokana na jeni zetu, na jeni hizi huathiri njia za ubongo wetu unavyodhibiti hamu yetu ya kutaka kula.
Now, these genes work by affecting the pathways in the brain that regulate our appetite.
Hivyo zamani watu walikuwa wakifikiria kwamba mtu mwenyewe ndiye anayedhibiti kiwango cha chakula anachotaka kula na ni juu ya mtu mwenyewe kuamua.
So in the past, people used to think it was just down to your voluntary control. You choose how much you want to eat and it's up to you. It's not as simple as that.
Kila wanapochunguza njia zinazosababisha unene wa kupita kiasi, huwafanya watafute tiba za kuwasaidia watu.
For a long time, we and others have been trying to how those circuits in the brain work, where those genes try to find new drugs that target them.
Kwa sisi na wengine tumekuwa tukijaribu jinsi njia za ubongo zinavyofanya kazi yake, ambako jeni zile huingia na kujaribu kutafuta dawa mpya ambazo zitalenga jeni zile ili ipatikane tiba inayofaa.
And now we are finally getting the drugs that some of those
Na sasa hatimaye tumepata matibabu hayo, na hii inamaanisha kwamba sasa tunaweza kutafuta njia za kuwatibu watu ambao wana matatizo ya kuongezeka uzito wa mwili.
and that means really struggle often will have a big that we may find new ways.
And that's it. We're done.
Familia, marafiki na watu wengine na hata wataalamu wa afya mara nyingi huwanyanyapaa wale wenye unene wa kupita kiasi kwa kufikiria kwamba watu hawa wenyewe ndio wanataka kuwa na hali walionayo. Kumbe kwa kweli wengi sababu kuu ni jeni za mwili wao.
Yeah, certainly.
Bila shaka yote itasaidia kama watu wataelewa kwamba kuwa hivi sio kosa langu.
That would help if people actually knew that this could help. Make people think that it's not my fault.
Peter Musembi, BBC.
Naam, tuzungumze sasa na Daktari George Longopa akiwa Dar es Salaam nchini Tanzania. Asante sana dokta kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi. Wataalam ni wakati gani ambapo mnatizama mtu na kusema kwamba huyu amezidisha uzito? Maanake mimi na kuwa pamoja na kuwa ni kimbaumbao unaweza kuwa naambiwa nimezidisha uzito hapa.
Asante sana mtangazaji kwa kunikaribisha kwanza kushiriki na nyinyi katika kipindi jioni ya leo. Hili swala limekuwa linaumiza vichwa vya wengi kama ambavyo wasemaji wa hapo awali wameelezea, kwa sababu sometimes saa nyingine mtu unasema huyu mtu mnene sana kwa sababu anakula sana, au huyu mwembamba sana kwa sababu hali, lakini kuna watu wengine anakula kweli kweli, anakula kila kitu anachokitaka, na kuna vitu tunasema mazingira, environmental factors, lakini maisha ya kawaida, mtu anaishi sedentary life, lakini anaishi maisha yale ya anakula hafanyi.
Dr. Longopa, tumekupoteza kidogo hapo. Bado unaweza kunisikia Dr. Longopa? Inaonekana mawasiliano yetu na Dr. Longopa akiwa Dar es Salaam si mazuri sana. Tutaangalia kama tutakuwa na muda tunaweza kurejea tena Dar es Salaam. Namuona bado yupo, lakini laini yake mawasiliano sio mazuri sana na Dr. Longopa. Alikuwa anazungumzia swala hili la unene kwa binadamu ambao umepita kiasi. Tuangazie sasa kupanda kwa gharama za maisha duniani.
Duniani kote tumeona hiyo. Taarifa kutoka Italy sasa zinasema mikoa tajiri ya kaskazini inaanza kupata matatizo kwa sababu ya kupanda kwa bei ya nishati. Viwanda vya chuma vya nchi hiyo pia vinashughulika na usumbufu mkubwa wa biashara ya kimataifa kwa sababu ya vita vya Ukraine na masharti ya COVID nchini China. Maelfu ya wafanyakazi ambao wanategemea sekta hiyo sasa wanataka kubaki majumbani. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Biashara ya chuma ni tegemeo kwa jamii hii, lakini ni sekta inayokabiliwa na matatizo mengi. Biashara hii imetatizika kimataifa kutokana na vita vya Ukraine na masharti ya COVID nchini China. Hapa wanahisi athari za migogoro inayolipuka umbali wa kilomita nyingi. Paulo anajaribu kuwa na mtazamo chanya, lakini sasa saa zake za kufanya kazi zimepunguzwa huku viwanda vikikabiliana na gharama kubwa za nishati. Yeye ni baba wa watoto wawili na alianza kazi akiwa na umri wa miaka 15. Sasa hata akiba yake imemalizika.
Hatuna fedha kabisa, yaani hapa hatuna kitu. Tunapata hasara, lakini matumaini yetu ni ya kurudisha msingi wetu wa biashara.
Katika miaka yako 40 kwenye sekta hii, hali imewahi kuwa mbaya kiasi hiki?
Huu ni wakati mbaya zaidi ambao nimeona, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kutabiri kitakachotokea.
Lakini kazi ya chuma bado inaunganisha watu pamoja. Miriela na Lucas walikutana kwenye kiwanda hiki. Anasema ikatokea wamependana. Sasa wanaishi pamoja, mishahara yao haitoshi kumudu gharama kubwa ya bei ya chakula, petroli na nishati.
Per quanto riguarda la corrente elettrica, noi abbiamo risentito questo ultimo periodo, comunque come penso tutti, e cioè tipo la nostra bolletta è raddoppiata
Tumekuwa na matatizo kama watu wengine katika suala la umeme, bei imeongezeka maradufu. Ingawa hatupo nyumbani kwa sababu tunaondoka asubuhi saa 1 na tunafika nyumbani saa 11 jioni.
pur non essendo.
Tirare un attimino più la cinghia e a posto che risparmiare tanto, si risparmierà di meno.
Tunabana matumizi sasa. Badala ya kuweka akiba nyingi, unaweka kidogo.
E se la vita è questa, farla.
Ikiwa haya ndiyo maisha, inabidi ukubali matokeo.
Watu bado wanaendelea kuagiza bidhaa kutoka katika kiwanda hiki cha chuma, lakini vita vya Ukraini vimesababisha uhaba wa malighafi. Juu ya moja ya viwanda vikubwa vya chuma vya Italia, vyuma chakavu huyeyushwa katika njia ya uzalishaji inayoendeshwa na umeme.
Sometimes we have to shut down in some hours because it's too expensive.
Wakati mwingine tunalazimika kufunga kwa saa kadhaa kwa sababu gharama ni kubwa sana.
We have tried to adapt to this situation. Of course, the main consequence is that our price of the finished product has risen a lot.
Tumejaribu kukabiliana na hali hiyo. Matokeo ni kwamba bei ya bidhaa zetu zilizomalizika hupanda sana, na hili ni tatizo kwa ajili yetu wateja, kwa sababu bado wanahitaji kununua bidhaa zetu.
And this is a problem for our clients, of course, because they still need to buy our product.
Kwa hivyo una wasiwasi kuhusu siku zako za usoni?
Bila shaka tuna wasiwasi.
Of course, we are worried.
Kuna dalili za hatari kuhusu uchumi wa dunia na zinaathiri kila sekta ya jamii kote ulimwenguni. Wafanyakazi hapa kama walivyo wengine wanaweza tu kuwa makini kwa wanayopitia, lakini hawana uwezo wa kudhibiti hali kwa sasa. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni London. Karibu tena hapa London. Kongamano la miji AfriCities limeingia siku ya tatu mjini Kisumu nchini Kenya. Wajumbe wanajadili ukuaji wa miji na ya wastani na changamoto zinazojitokeza kutokana na idadi kubwa ya watu wanaohamia mijini kutoka vijijini. Miji ya wastani ni ile yenye idadi ya kati ya watu 50,000 na milioni 1. Mwandishi wetu Ron Clifford amezungumza na waziri wa ugatuzi wa Kenya Eugene Wamalwa pembezoni mwa mkutano huo, na ameanza kumuuliza ni nini kinachofanywa ili kukuza miji hii ya wastani.
Kwa kawaida kongamano hili linakuwa katika miji mikuu katika bara la Afrika, na inatupa nafasi pia kuona vile tunaweza kuza miji mingine ili iweze kufika kiwango cha Nairobi, Accra Ghana, ama kule Cairo Misri, ama kule Afrika Kusini. Baada ya Kisumu, city ya Nakuru imezaliwa sasa. Tuko tunatayarisha Nakuru for the next Afri Cities.
Moja ya kazi zako kama waziri wa ugatuzi ni kuhakikisha kwamba mji kama Kisumu na miji mingine hii midogo inakuwa. Sasa kuna baadhi ya changamoto ambazo zimetajwa. Kwa mfano, changamoto moja ni swala la maji ama water and sanitation. Ni swala moja ambalo linaangaziwa. Wizara yako inafanya nini kuhakikisha kwamba hili swala linaangaziwa na kushughulikiwa?
Kwa ajili ya ugatuzi sasa, haya ni majukumu yamegatuliwa. So tunataka tuone vile tunaweza tukaongeza pesa zaidi mashinani ili tukuze miji hii katika counties hizi, kusiwe na msongamano mkubwa kule Nairobi ambako watu walikuwa wanaenda kwa huduma bora.
Huduma ije kwa wananchi, yani tukuze kaunti zetu.
Bila shaka, na hilo ndio moja ya mambo ambayo kongamano hili linajadili. Sasa sijui hapa kando na hilo, mikakati gani mingine ambayo wewe ukiwa unahudhuria kongamano hili umesikia? Manake hapa kuna watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika ambao wamekuja, ambayo tunaweza tukasema kwamba hii mikakati ikitumiwa itasaidia miji yetu.
Nafikiri kwanza ni makao, sababu shida kubwa ni makao, watu wakiongezeka mijini. Utapata ya kwamba zile nyumba za manispaa za zamani ulikuwa unapata ni nyumba ndogo ndogo na zimechukua nafasi kubwa sana. Sababu ya uhaba wa ardhi sasa lazima tuanze kuwa na mipango, na katika nguzo ya ajenda kuu nne kuna ile nguzo ya housing. So lazima tubadilishe vile tunapanga na tunasemezana na wengine katika miji mingine ya Afrika. Tuko na wataalam kutoka kule ng'ambo na pia wanatuonyesha vile wamepanga miji yao kule. So ni mambo ya mipango na vile vile utekelezaji wa mipango hii.
Waziri wa ugatuzi wa Kenya Eugene Wamalwa. Tanzania ni nchi ya pili katika uzalishaji mvinyo katika maeneo ya Afrika Mashariki na Kati, lakini hawajaweza kupata soko la kutosha nje ya nchi. Kwa nini? Humphrey Mgonja.
Fahari ya Dodoma. Mkoa huu ndio mkoa pekee unaolima zabibu kwa wingi nchini Tanzania na hata Afrika Mashariki. Mavuno ni mengi, lakini changamoto kubwa ni upatikanaji wa soko la uhakika. Serikali ilifanya hamasa kubwa kuhakikisha ujenzi wa viwanda vya mvinyo na kuchakata zabibu. Mafanikio ya hamasa hiyo yameonekana. Kwa sasa viwanda ni vingi, lakini wengi wanaona ubora wa mvinyo unaozalishwa ndio changamoto kubwa.
Huku tunajifunza wenyewe kwa wenyewe, nakuja kwako nakwambia unisaidie, najifunza kutoka kwa mwingine, hivyo hivyo tunaenda, lakini hamna viwango au checklist kwamba nijue kabisa ili kujua mvinyo wangu, kwa sababu sio Watanzania sio wajuzi sana wa mvinyo. Ili nijue mvinyo wangu ni mzuri, naangalia vigezo gani.
Tanzania ni nchi ya pili katika nchi za ukanda wa jangwa la Sahara katika uzalishaji wa mvinyo, ya kwanza ikiwa ni Afrika Kusini. Lakini uzalishaji huo kwa kiasi kikubwa unategemea zaidi soko la ndani. Ni moja ya kiwanda cha kuzalisha mvinyo hapa Dodoma. Naambiwa kwamba kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha mpaka lita milioni 2 kwa mwaka, na kwa sasa wanategemea soko la ndani, lakini wameshaanza kutafuta masoko katika nchi za Afrika Mashariki, na malighafi nyingi zinategemewa kutoka kwa wakulima wa hapa hapa Dodoma. Wamiliki wa viwanda wanasema jitihada za kupanua wigo wa soko la kimataifa ni kubwa, licha ya kuwa zipo changamoto katika uzalishaji, hivyo wanaona ipo fursa kubwa katika uwekezaji ili kuongeza thamani ya mvinyo.
Kwa hiyo ninadhani katika masuala ya lebo, katika masuala ya maboksi tunaweza tukaongeza ubora, lakini pia viwanda vya chupa kwa mfano kama vilivyopo nchini Tanzania waweze kupanua wigo wao, kuwaongeza watengenezaji wadogo wadogo na hata wakubwa wa bidhaa tofauti tofauti kama mvinyo, kutuweka katika portfolio ya kututengenezea chupa. Kwa hiyo itaondoa ile gharama na usumbufu ambao tunaupata kwa kuagiza chupa kutoka nje ya nchi.
Wadau na bodi ya utalii walianzisha tamasha la Wine Festival kwa lengo la kuvutia wawekezaji wa soko la nje. Lilifanyika kwa misimu miwili tu. Wengi wanaona upo umuhimu mkubwa kulifanya tamasha hilo kuwa endelevu. Humphrey Mgonja, BBC, Dodoma.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Cheers.